Kadri dunia inavyojiandaa kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake ambayo itakuwa tarehe 8 mwezi huu, wanawake wanahimizwa kujitokeza kuondoa hofu na kuchukua nafasi za uongozi katika jamii. Kwa zaidi ya miaka 20, Florence Akinyi anayejulikana kama Mama Daughter amekuwa akijipatia riziki kwa kuuza samaki mjini Eldoret, biashara ambayo alianza kuifanya mwaka wa 2004.
Kuuza kwangu samaki mimi nilianza kwa njia ya chini sana. Kwa njia ya chini sana. Mimi kwanza nimeanza na kuchoma mahindi. Nimechoma mahindi nikitoa pale KK Langas. Mimi ni mkaaji wa Langas. Niliingia Langas kama niko mdogo, nikaolewa Langas. Kila kitu ninafanya Langas. Nilianza kuuza samaki ni 204.
Akinyi pia ndiye mwanzilishi wa Mama Daughter Foundation, shirika ambalo lilianzishwa awali kusaidia watoto wa mitaani, lakini baadaye kupanua shughuli zake kuwasaidia wasichana, akina mama na wajane wanaokabiliwa na changamoto za kulea familia zao.
Kwanza kuanzisha hiyo foundation nilianza juu ya machokora. Hao wachokora vile ninaona pale Langas, hata nikienda ya Mumbi, niliona kama nikienda pale napata kama watoto yao wanalala nje, mtu wako na mimba amezaa na analala nje. So wakati niliona wale na watoto wasichana, wakati niliona wale, unaona kama msichana hana hata panti ya ndani, ako na nguo mbaya. Niliona nianze hii Mama Daughter Foundation ili niweze kuwasaidia panti ya ndani ama sanitary towel, niwasaidie mpaka na nguo.
Mama Daughter sasa analenga kuwania kiti cha kisiasa. Anasema kuingia katika siasa haukuwa mpango wake wa awali, bali ni kutokana na wito wa wananchi wanaomtaka awawakilishe.
Mimi sikukuwa nataka siasa, lakini wananchi wameniweka hapa kwa hapa nisimame siasa. Wameona vile ninawafanyia na vile ninaendesha vitu zangu, ndio wananchi wameamua nisimame siasa. Sio mimi mwenyewe nilipenda siasa, lakini wananchi walikuja kwangu mpaka wakasimama, wamefanya nisimame siasa.
Akinyi pia anawahimiza wanawake wengi zaidi kuwania nafasi za uongozi ili kushiriki katika kufanya maamuzi yanayoathiri maisha yao na ya jamii kwa jumla. Wakati huo huo, amewarai wanawake walioko katika ndoa kuendelea kudhamini ndoa zao hata pale wanapopata kipato kikubwa zaidi kuliko waume zao.
Na tena hata unaweza pata kwa nyumba, hata ukimpea mkono yako na mkono yangu haitoshani. Ni vile kwa nyumba pia mkono haitoshani. Unaweza pata bwana ako nayo, bibi hana. Na unaweza pata bibi yako nayo, na tujasema huyo bibi adharau bwana. Pengine ni Mungu ndiye amefanya hiyo, ifanye ikue.
Akinyi anasema kuwa kuwawezesha wanawake kiuchumi na kijamii kutachangia kujenga familia na jamii imara. Nikiripotia HUBZ Media, mimi ni Marlon Lichuma.